Yesu ametutuma.
Amen.
Siku ya Jumapili itakuwa ni ibada ya kihistoria ya kuoshwa mikono na miguu yako, kuhakikisha kila zuio la damu, kila chale walizochanja kwenye mikono yako na miguu yako, ni lazima tutaifuta na kutengua ilo agano la damu.
Oho. Amina. Zote. Amina. Amina.
Kama maombi yako yanashindwa kujibiwa, kuanzia Jumapili Mungu atajibu maombi, atajibu kazi za mikono yako, atajibu hatua za miguu yako.
Amen. Ay, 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 ay. Amina. Amina.
Leo kaji usema niko tayari, pasuka kama radi, sema Bwana Yesu niko tayari, na kuomba unisaidie.
Tayari. Bwana Yesu niko tayari na kuomba unisaidie kwa jina la Yesu.
Shetani ameshindwa. Haya maji maalumu yako kwenye maombi, na Yesu ameruhusu Jumapili tu ndio yatatoka, na kuhakikisha ninakutakasa mikono yako na kutakasa miguu yako.
Ho! Amen.
Tunachodili nacho ni nini? Damu ambayo inatengeneza zuio.
Damu. Amina.
Hebu jaribu kufikiria taratibu.
Tafakari.
Anasema muombapo maombi mengi sintasikia, mkunjuapo mikono yenu nitaficha uso wangu nisione. Kwa nini?
Waone
Asema mikono yenu imejaa nini? Damu.
damu.
Kama tunamtegemea Mungu kwa baraka, tunamtegemea Mungu kwa fedha, tunamtegemea Mungu kwa mafanikio, tunamtumaini Mungu kwa maendeleo yetu na hatima zetu, na Mungu mwenyewe anaona damu iliyochanjwa kwenye mikono yetu inazuia yeye mwenyewe hata maombi yetu hawezi kuyasikia,
Amen. Oh yes. Amen. Amina. Amen. Amina. Amen. Amen. Amina. Kabisa.
manake hatuwezi kupata matokeo. Unaishi chini ya kiwango ambacho Mungu amekukusudia.
Amen. Tusaidie Bwana Yesu.
Kwa nini mbingu hazitaki kusikia chochote kutoka kwako, wala hazioni umetoa sadaka ngapi, hazileti matokeo?
Ndio. Tafakari.
Asema nitaficha uso wangu nisione.
Amen.
Ndipo alipomwambia Ezekieli, nitawamwagieni maji safi nanyi mtakuwa safi.
Amen. Amina.
Ibada ya maji ya kutakaswa.
Amen. Amen.
Yesu Kristo mwenyewe baada ya kuona wanafunzi wake wana matatizo hayo, ili mlazimu awafanyie hiyo ibada katika kitabu cha Yohana sura ya 13 na mstari wa 4 na wa 5.
Amen. Kitabu cha Yohana sura ya 13 na mstari wake wa 4. Nitasoma kwa jina lake Bwana Yesu.
Ndiyo.
Aliondoka chakulani, akaweka kando mavazi yake, akatoa kitambaa, akajifunga kiunoni.
Ehe. Ndiyo. Ehe. Ndiyo.
Kisha akatia maji katika bakuli, akaanza kuwatawaza wanafunzi miguu
Ehe. Akaanza kuwatawaza wanafunzi miguu
na kuifuta kwa kile kitambaa alichojifunga.
na kuifuta kwa kile kitambaa alichofanya nini?
Alichojifunga
Alichojifunga. Kutoka 30:18, 19.
Kitabu cha Kutoka sura ya 30 mstari wake wa 18. Ninasoma kwa jina lake Bwana Yesu.
Ndiyo.
Fanya na birika la shaba na tako lake la shaba
Ehe. Fanya birika la shaba na tako lake la shaba ili kuogea.
ili kuogea. Kuogea. Nawe utaliweka kati ya hema ya kukutania na madhabahu, nawe utalitia maji, na Haruni na wanawe wataosha mikono yao na miguu yao humo.
Endelea. Utalitia maji. Haruni na wanawe wataosha mikono yao na miguu yao humo. Tunapopita kwenye mto wa moto hatuoshi miguu na mikono, ni kuvuka.
kabisa. Amen.
Sema amen.
Amen.
Tukio la kuoshwa ni la kusafishwa, ni la kutawazwa kikuhani, ili kuondoa damu ambayo imekuwa zuio, damu ambayo inatengeneza mpaka, inazuia fedha.
Amen. Amina. Amen. Oho. Amen. Amina. Zuio
Kuna watu fedha haziji kabisa. Hebu mfanyie fujo jirani, muulize zinakuja.
zinakuja.
Msukume kabisa, muulize zinakuja.
Zinakuja.
Anasemaje?
Ziji.
Aziji, eh?
Yes.
Manake zinazuiwa mahali na damu.
Yes.
Kama damu inazuia maombi, pesa zitakuja.
Hapo asiji.
Kama damu zinazuia maombi, wateja watakuja.
Hawaji.
Kama damu zinazuia maombi, mtu wa hatima yako atakuja.
Haji.
Utakutana na watu wakubwa na wenye uwezo, lakini utakachoshangaa hakuna ambacho wanaweza kukusaidia kwenye maisha yako.
Amen. Yes. Hakuna, hakuna
Na ndio maana mnalalamika, mna watu wana heshima, wana vyeo, ni matajiri katika familia, lakini hawawasaidii.
kabisa.
Nini kinafanya? Alafu cha kukushangaza, wako radhi kusaidia watu wengine wa makabila, wa familia zingine, lakini sio familia yake.
Amen. Kabisa. Tusaidie Bwana Yesu.
Ile damu yenu ya kuzaliwa, sema amen ya radi.
Ndio. Amen.
Ile damu yenu ya kuzaliwa haimpi mtu halali wa kukusaidia.
Amen. Amina. Oh yes.
Unaweza mkazaliwa kwenye damu hii moja, lakini kama una laana, hata mtu wa kuzaliwa na wewe tumbo moja anaweza ashindwe kukusaidia.
Sawa. Amen. Yes. Kabisa kabisa.
Yakobo anamwambia Labani, kama sio Mungu wa Israeli, na hofu ya Yakobo ya kwamba amekutokea usiku wa leo, ungelinitoa mikono mitupu.
Amen. Oh yes. Sawa. Amen. Kabisa kabisa.
Kuna watu hata wafanye kazi kwa miaka mingapi, watatoka mikono mitupu.
Ndio. Mitupu.
Baraka ya kiagano ya Ibrahimu inasema ya kwamba uzao wako utaingia utumwani kwa miaka 400, lakini watawatesa, watawatumikisha, lakini ile siku ya kutoka watatoka na mali nyingi.
Amen. Ndio. Ndio. Amen. Oh. Amina. Yes.
Ilipaswa kabisa unapotumika mahali umepata ajira, ukipata uzoefu pale, na we mwenyewe ukatengeneze ajira ya namna hiyo.
Amen. Oh yes. Sawa. Ni kweli.
Lakini kutoka una cha kuanzia, unavurugikiwa, unachanganyikiwa, kwa sababu msingi na nguvu ya kuanza kwenye maisha yako hamna.
Amina. Kabisa. Hakuna.
Maandiko matakatifu yameweka wazi kwamba nambari 8 ni namba ya mwanzo mpya, makubaliano maalumu ya Mungu na wanadamu ya kuanza.
Amen. Amina. Oh yes. Kabisa. Amina.
Kwa nini? Yeye ni Alfa na Omega, mwanzo na mwisho.
Mwisho. Asante Bwana Yesu.
Kwa nini kuanza cha kwako binafsi inakuwa ni mtihani?
Amen. Tafakari.
Una laana inakufuatilia, una laana inakutesa.
Ndio. Ndio.
Sema amen ya raha.
Amen.
Ndio maana kuanza kitu cha kwako, kuzalisha uchumi wako binafsi, vyanzo vyako binafsi, na vikaendelea na kukuzalia matunda, inakuwa ni vigumu, kwa sababu kuna damu za kimaagano zinakuzuia kwenye familia.
Amen. Oh yes. Sawa. Ni kweli. Ndio. Amen.
Nasema hivi, kila damu iliyokuzuilia kwa miaka mingi, mwisho wake ni mwezi huu, na Mungu atakupa mwanzo mpya.
Amen. Amen. Yeyote. Ndio. Ndio. Amina. Amina, amina.
Kama ni mfanya biashara, utaanza biashara na itakuwa. Kama ni mkulima, utalima na utavuna.
Napokea.
Kama ni mfugaji, utafuga na kuongezeka.
Napokea. Napokea.
Nasema kama ni msomi, utasoma na utapata kazi, utapata cheo, promotion na promotion, mpaka ufike kwenye cheo cha juu cha ukuu.
Ndio. Napokea. Amina. Amen. Amina.
Nasema kama umezaliwa kwenye familia ya utumwa, haimaanishi wewe ni mtumwa.
Ndio. Ndio.
Uko tayari kuvunja kongo la utumwa, uko tayari kuvunja kongo la laana ya utumwa, na Yesu Kristo akuinue kutoka mavumbini na kukuketisha na wakuu.
Amen. Niko tayari. Ndio. Amina.
Akutoe kutoka kwenye mkia na ukawe kichwa.
Amen. Amina.
Akutoe kwenye laana na ukawe baraka.
Ndio. Amina.
Akutoe kutoka mavumbini na kupeleka juu.
Oh. Natoka. Amina.
Ruka juu, sema napokea na Yesu Kristo aliye Mungu mkuu na nuru halisi, ninaomba unisaidie.
Ninapokea. Yesu Kristo aliye Mungu mkuu na nuru halisi, ninaomba unisaidie.
Kwa hiyo siku ya Jumapili itakuwa ni ibada ya kushangaza na kustajabisha.
Ndio. Oho. Ndio.
Siku ya Jumapili itakuwa ni ibada ya kuleta amani na furaha kwenye maisha yako.
Sawa. Ndio. Amen. Ndio. Amina.
Siku ya Jumapili maadui zako Waliokuwa na kucheka wataanza kulia na kuomboleza, kwa sababu tumaini lao lilijificha kwenye damu za maagano iliyo kwenye chale za mikono yako na miguu yako. Lakini baada tu ya ibada hiyo aliyoiamuru Bwana, historia ya maisha yako inakwenda kubadilika, hatima yako inakwenda kubadilika, maisha yako yanakwenda kubadilika. Kila kifungo, kila mahali ambapo mikono yako imefungwa, miguu yako imefungwa, kamba nyekundu, minyororo nyekundu, kamba nyekundu, pingu nyekundu za kiagano zitafunguka na maisha yako yataanza kubadilika na historia yako itaanza.